Jina naitwa James Mloe, meneja uhusiano na elimu kwa wanachama, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma PSSF. Leo hii tunaona ni muhimu tutoe elimu kwa wanachama kuhusiana na fao la kukosa ajira au unemployment benefit. Sheria namba 2 ya Mfuko wa Hifadhi ya Jamii kwa Watumishi wa Umma ya mwaka 2018 ilikuja na fao hili ambalo ni mahususi kwa wale wanachama wote wanaopoteza ajira. Sasa fao hili linalipwa kwa namna mbili. Kuna wanaoachishwa kazi wakiwa wamechangia chini ya kipindi cha miezi 18. Mfuko huwalipa asilimia 50 ya michango yao waliochangia kipindi cha wanachama wao, na watalipwa tu baada ya kutimiza wajibu wa kujaza fomu kwa usahihi na kuzifikisha kwenye mfuko. Kwa hiyo mfano ni kwamba mtu kama akachangia miezi 15 akawa michango yake yote jumla ni milioni 1, maana yake tutamlipa mara moja 500,000 ili aweze kuendelea kujikimu na maisha. Lakini kwa wale waliochangia zaidi ya miezi 18 na kuendelea, mfuko una utaratibu baada ya ujazaji wa fomu kiusahihi wa kuwalipa asilimia 33.3 ya mishahara yao kwa kipindi cha miezi 6. Kama atakuwa bado hajapata ajira, atasubiri tena miezi 18 ukijumlisha na sita miezi 24. Mfuko una utaratibu kwa mwanachama kuandika barua ya kuomba michango yake ihamishiwe kwenye uchangiaji wa hiari, ambapo ikishahamishiwa huko mwanachama ana uhuru wa kuweza kuendeleza michango yake kama mchangiaji wa hiari au akajaza fomu akatoa kiasi chake chote cha pesa kilichobakia. Hata wale waliochangia chini ya miezi 18 ikitimia miaka 2 wana uwezo wa kuja kufanya huo utaratibu wa kuhamisha michango yao ya hiari ile asilimia 50 tukawalipa pia. Lakini ikumbukwe, fao hili haliwahusu wale walioacha kazi kwa hiari yao wenyewe, linawahusu wale tu walioachishwa kazi kwa sababu mbalimbali. Kwa maelezo zaidi mnaweza kutupigia namba ya bure 0800 1100 40. Karibuni sana.
PSSF.